Jambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ambazo kila siku imekuwa ikikufahamisha kutoka uwanja wa vita baina mwa nchi mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Meli ya makombora ya Urusi ya Serpukhov ambayo ilipandishwa kwenye eneo la enclave la Kaliningrad kwenye bahari ya Baltiki imechomwa moto mnamo Aprili 8. Shirika la ujasusi la kijeshi la nchini Ukraine limethibitisha juu ya taarifa hiyo. Kabla ya undani kabisa wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, basi asante kwa kufanya hivyo na karibu sana JMTV. Meli ya makombora ya nchini Urusi ya aina ya Serpukhov ambayo ilipandishwa kwenye eneo la enclave la Kaliningrad kwenye bahari ya Baltiki imeripotiwa kuchomwa moto siku ya jana Aprili 8, ambapo shirika la ujasusi nchini Ukraini lilithibitisha juu ya taarifa ya kuwaka moto kwa meli hiyo. Ambapo katika chapisho la kwenye mtandao wa Telegram, shirika hilo limesema ya kuwa moto huo umelemaza meli hiyo na kwamba njia zake za mawasiliano na automatisering zilibomolewa kabisa. Ujasusi huo wa jeshi pia ulishiriki video moja ikionyesha ya kuwa moto ulikuwa ukiunguza meli hiyo ama ulikuwa ukiteketeza meli hiyo ya Urusi. Watendaji wake walikuwa nyuma ya moto huo na lilikuwa shambulio la kwanza kabisa dhidi ya meli ya wanamaji wa Urusi katika bahari ya Baltic. Katika miezi ya hivi karibuni, Ukraini imeimarisha mashambulizi yake kwa malengo ya Urusi ya Bahari Nyeusi huko Crimea kwa kufanikiwa kulenga meli kadhaa na kulazimisha baadhi ya meli za Urusi kurudi tena kwenye maji salama. Dmytro Pletenchuk, msemaji wa jeshi la majini la Ukraini, amesema tarehe 30 mwezi Machi ya kuwa jeshi la wanamaji la Urusi limeondoa karibu meli zake zote kubwa kutoka katika bandari katika eneo la Crimea kutokana na suala hilo la mashambulizi ya ghafla kutoka jeshi la Ukraine. Kwa mujibu wa tovuti ya jeshi la wanamaji la Urusi, Serpukhov ni konveti ya makombora ya Buyan M na ina urefu wa mita 74, takriban futi 242, na ina aina mbalimbali za mfumo tofauti ya silaha. Mamlaka za Urusi zilitangaza awali mnamo tarehe 8 Aprili ya kwamba chombo cha baharini cha Urusi cha kusafiria majini Katerina Velikaya kilishika moto wakati kikifanyiwa ukarabati katika eneo la meli la Dalzavod katika mji wa mbali wa mashariki wa Vladivostok. Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine watatu kujeruhiwa. Mamlaka za Urusi pia zilithibitisha hivyo juu ya taarifa hiyo na ziliongeza ya kuwa mazingira ya moto huo yanafanyiwa uchunguzi zaidi. Mara baada tu ya shambulizi hilo, pia Urusi haikutaka kukaa kimya juu ya kile ambacho yenyewe kila siku imekuwa ikifanya katika maeneo kadhaa ya nchini Ukraine, ambapo mwanamke mmoja aliripotiwa kuuawa na wengine takriban watano kujeruhiwa katika shambulio la anga la Urusi mjini Sumy Oblast huko nchini Ukraine siku hiyo tu ya jana, mara baada ya shambulizi hilo la kuwaka moto kwa meli yake huko katika bahari ya Baltic. Urusi ilipiga kituo cha miundombinu cha kiraia huko Sumy Oblast, mji mkuu wa mkoa, mwendo wa saa 3:30 za asubuhi, na ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ameripoti na kuongeza kuwa raia watatu walijeruhiwa katika shambulizi hilo la jeshi la Urusi. Karibu dakika 15 baada ya shambulio hilo la Sumy Oblast, wanajeshi wa Urusi waliripotiwa kupiga kitovu cha Bilopelia wakiwa na mabomu yanayoongozwa na ndege, wakimuua pia mwanamke mwingine. Kwa mujibu wa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu, watu wawili pia walipata majeraha, lakini utawala wa kijeshi wa Sumy Oblast uliripoti kuhusu wakazi watatu waliopata majeraha juu ya shambulizi la Urusi, ambapo pia maduka, magari yaliharibiwa katika shambulio hilo, na uliongeza hivyo utawala wa mkoa huo wa Sumy Oblast.
Pamoja na eneo la Bilopelia, ambapo pia katika eneo hilo mashambulizi ya Urusi yamekuwa yakitua mara kwa mara na kufikia Aprili 5 mwaka huu 2024, takribani makazi 52 ya watoto waliweza kuondolewa na kupelekwa maeneo salama, huku wakiondolewa katika maeneo ambayo kila siku hupata mashambulizi kutoka jeshi la Urusi. Na kutokana na mwenendo wa mashambulizi ambayo kila siku yamekuwa yakitua nchini Ukraine kutoka jeshi la Urusi, imepelekea pia kamanda wa jeshi la ardhi la Ukraine Oleksandr Pavliuk amewataka Waukrania kujiunga na jeshi na kuangazia uhaba wa nguvu kazi wanaokabiliana nao katika jeshi lao vitani, ambapo amesema bila kujali kuna msaada kiasi gani, kuna silaha kiasi gani, lakini wanakosa watu wa kujiunga na vita kwa ajili ya kupambana zaidi na jeshi la Urusi. Serikali ya Ukraini imelenga kuongeza juhudi za uhamasishaji mnamo mwaka 2024 na inasasisha mfumo wa kisheria na kufafanua mchakato wa kuajiri miongoni mwa hatua zingine, ambapo pia Pavliuk alisema ya kuwa mfumo wa uandikishaji wa Ukraini sio mkamilifu na mamlaka za Ukraini wanafanya kazi ya kuboresha mfumo huo wa usajili. Kamanda huyo amesisitiza ya kuwa iwapo angepokea wito au kuja kwa ofisi ya uandikishaji ili kusasisha taarifa binafsi, mtu huyo atapelekwa mbele kushiriki katika shughuli za uvamizi mara moja. Pavliuk alidai ya kuwa propaganda za Urusi zimechafua taarifa kuhusu uhamasishaji na uajiri nchini Ukraini, akiongeza kuwa kuna utaratibu maalum uliofafanuliwa na sheria. Kila mtu angechunguzwa kama anastahili kwa huduma bila hali yoyote, atakwenda kwenye vituo vya mafunzo, mpango wa msingi wa mafunzo ambao huchukua takriban mwezi mmoja, kamanda huyo alisema, akidai kuwa utaratibu huo unatii viwango vya NATO. Na tangu kuanza kwa mwaka 2024, mamlaka za Ukraine zilifungua vituo viwili vya kuajiri wanajeshi katika mji wa Lviv na Zaporizhzhia ambavyo viliripotiwa kuwa huru kutoka kwa ofisi zinazoandikisha jeshini ili kutoa uchaguzi zaidi kwa hati ambazo zingeweza kutengenezwa. Vituo vipya vilionekana huko kukiwa na habari kuhusu visa vingi vinavyoshukiwa kuwa vya wanajeshi wenye kuwasajili raia na wanajeshi kwenye vikosi vya wanajeshi na pia kuhusu kashfa za ufisadi mnamo mwaka 2023. Shirika la upelelezi pia liliweza kuripoti hivyo juu ya taarifa ya usajili wa wanajeshi hao tangu mwaka jana 2023. Wakati Ukraini ikijaribu kuongeza uhamasishaji, Urusi pia imepanga kuhamasisha nakala za ziada 300,000 ifikapo Juni 1 kwa mujibu wa ujasusi wa jeshi la Ukraini, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin pia alitia saini agizo tarehe 31 Machi kwa kuorodhesha raia 150,000 kama sehemu ya kampeni ya mara kwa mara ya kuandikisha raia kwenye jeshi lake huko vitani. Na hiyo ndiyo taarifa juu ya kile ambacho kinaendelea kujiri huko uwanja wa vita baina mwa nchi hizo mbili, Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Taarifa zaidi pia ndaweza kufahamisha hapo baadaye. Cha msingi tu na kukumbusha kubonyeza neno subscribe. Karibu sana hapo baadaye. Hii ni JMTV.